Yaani siku hizi tunashinda kila siku, yaani tunashinda mpaka tunasikia raha. Yaani kila tukija Azam Complex Chamazi hapa tunaondoka na furaha, tunaondoka na ushindi. Yaani imeshakuwa ni mazoea yetu Simba Sports Club kushinda. Yaani kila anayekuja anayekutana na mnyama hivi sasa lazima tumtembezee moto. Usipofungwa na Fredi utafungwa na Barua. Yaani hakuna namna yoyote ambaye unaweza ukaepuka kipondo cha Simba Sports Club. Leo tumemfanya vibaya Tabora United na mechi ilikuwa ni ngumu, waliuma meno kweli kweli, lakini tulifahamu tu ya kwamba hizo ni kelele za nyuki, hazimzuii mvunaji kulina asali. Kwa hiyo tukamfanya vibaya, tumempelekea pumzi ya moto goli 2-0, mnyama anazidi kupepea. Na hii ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka, Simba ambayo inatupa uhakika wa matokeo. Wewe dada unaangalia mpaka unaibu.
Wache vijana.
Simba ambayo inakugarantii kwamba nikienda uwanjani nitapata ushindi. Simba ambayo inacheza mpira mnene, mpira mkubwa. Na kwa hapa hatuna budi kwa dhati kabisa kumpongeza Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda Pep Guardiola, namna ambavyo kwa muda mfupi ameweza kutengeneza imani kwa vijana wadogo, ameweza kutengeneza morali kwa vijana wadogo. Tunawaona hii leo Simba Sports Club inabebwa na Balua, Simba Sports Club inabebwa na Chasambi, Simba inabebwa na Israel Patrick Mwenda, Simba inabebwa na Karabaka. Yani Simba iko mikono salama ya watoto wa nyumbani. Na hii ndiyo kazi ambayo Mwalimu Juma Mgunda ameamua kuanza nayo. Mwalimu alifahamu ya kwamba hawa ni vijana wadogo wenye potential na uchungu mkubwa, nikiwakabidhi kijiti hawa wataiokoa Simba Sports Club. Na kweli Simba tunashinda kila siku hivi sasa kwa sababu ya uwepo wa vijana hawa wakichanganyikana na wakongwe wakina Ngoma, wakina Mohamed Hussein Tshabalala, kazi inafanyika kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Kimsingi ni kwamba Simba yetu sasa imerejea, moto umeshawaka na tunaendelea kutembeza dozi mechi hadi mechi. Malengo yetu ni kuona kwamba saba ambazo zimesalia tunaondoka na ushindi katika mechi zote. Hivi ni ngapi?
Msemaji,
Hivi sasa kitu pekee ambacho mwana Simba anapokuja uwanjani anajiuliza ni ushindi wa magoli mangapi? The only question ambalo mwana Simba anajiuliza. Lakini ushindi kwa mwana Simba hivi sasa ni kitu ambacho kila mtu anakitegemea kwa 100% kwamba anakwenda uwanjani, Simba yangu itashinda tu. Je, itashinda mabao mangapi na atafunga nani? Ndio swali pekee ambalo linabaki, lakini uhakika wa ushindi unapatikana.
mmeanza kushinda lakini mwitikio bado ni mdogo.
Yeah, ukitazama mechi ya leo, wale ambao walikuwepo mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa, kusema ukweli attendance ilikuwa mbaya sana.
Mtibwa.
Ilikuwa down vibaya mno. Yaani watu walikuwa wanatazama, yani unamuona Agisimba kaka kule, Mzarami kaka kule, Vuvuzela kaka kule, yani watu wachache vibaya mno. Kusema kweli ile mechi nilijisikia vibaya. Sijawahi kuona.
Nilikuona umechukua video, umehifadhi kumbukumbu.
Yes. Kuna kitu nitakuja kuandika baadaye. Kusema kweli mimi binafsi iliniuma mno kuona uwanjani tuko watu wachache kwa kiwango kile, na hiyo haiwezi kuwa Simba Sports Club. Mtaji wetu namba moja ni mashabiki. Tunapoona mashabiki wametugaya kuja uwanjani tunajisikia noma kinoma noma. Lakini ukitazama ile attendance ya mechi dhidi ya Mtibwa na attendance ya mechi ya leo, unaona kuna utofauti mkubwa. Sijui mmeona wenzangu? Kuna utofauti mkubwa sana. Utofauti umeletwa na nini? Umeletwa na ushindi. Pamoja na yote, shabiki anataka aje uwanjani, awe ana uhakika kwamba timu yangu inakwenda kushinda hii leo. Sasa inapofikia wakati mtu hana uhakika bana, nitashinda ama sishindi, mtu namna hiyo hawezi kuja uwanjani. Lakini ukimhakikishia ushindi, huyo shabiki atakuja uwanjani. Kwa hiyo watu wameiangalia Simba mechi dhidi ya Namungo. Of course tumepata sare, lakini ulikuwa unaona Simba iliyopiga mpira mkubwa sana. It was our own mistake ambayo ilipelekea kupata ile sare, lakini Simba tulikuwa na kiwango bora sana. Kwa shabiki timamu wa Simba na okay, naiona Simba yangu sasa ina mabadiliko. Kuja mechi ya Mtibwa, ushindi wa goli 2, timu ina mabadiliko makubwa zaidi.
Watu wanarejea, imani inarejea na wanaanza kuja uwanjani. Leo tunaona mashabiki wamekuja kwa wingi uwanjani. Wamekuja kwa sababu wanaiona Simba yao inapiga hatua kubwa kwenda mbele. Wanaona development ya kwenda mbele. Wanaiona Simba ina uhakika wa kuwapa ushindi. Ya nani atafunga ndio linabaki kuwa question mark. Lakini ushindi kwa Simba Sports Club ni jambo, nasemaga ni pai, ni jambo la lazima kwa siku. Kwa hiyo mtu akiwa na uhakika na ushindi atakuja tu. Yaani mtu anaweza akatoka Bagamoyo akaja hata kwa miguu Dar es huko Chamazi Mbande. Huko ni Mbande sio Chamazi. Akaja Mbande kwa sababu ana uhakika kwamba nitakwenda Mbande na nitapata ushindi.
Sasa hapo ndio
Ahmed,
Wewe umeuliza sana kuimba kuopekezana.
Ah, sawa.
Naam.
umewahi kuandika kuhusiana na kadi nyekundu za timu ambayo inaongoza ligi. Leo kuna goli lile lipigwa, lilikataliwa tuseme. Mitandaoni linatembea sana, unalizungumziaje hilo? Ilikuwa goli kwanza ama
Likishakataliwa linakuwa sio goli. Likishakataliwa tu linakuwa sio goli. Kwa hiyo linabaki kuwa sio goli na litakuwa sio goli mpaka mwisho wa dunia. Lakini yote kwa yote hayo yanabaki kuwa ni ya mwamuzi. Sasa kama wewe umepata nafasi ya kuangalia kwenye mitandao, acha na mimi nikaangalie kwenye mitandao na mwamuzi akaangalie kwenye mitandao, lakini as it stand lile sio goli na inabaki kuwa 2-2.
Ahmed Ally, mechi ijayo mtacheza dhidi ya Azam. Unafikiri kwamba ndio mechi ambayo itaamua hatima yenu ya nafasi ya pili?
Kadada karembo aka. Kama mtu kweli kweli.
Swali, jibu kwanza swali.
Unamtia aibu.
Alafu tutajadili baadaye.
Namtia aibu. Unaona aibu?
Kampa sifa zake?
Na tutaondoka pamoja. Aka Kinyerezi. Basi utakaa siti ya mbele. Ni kwenye kusaidiana tu.
Ndio.
Ndio, tuendelee.
Sote ni waandishi.
Na huku ni mbali.
Kabisa.
Tunasaidiana.
Mbande.
Uko nje ya mji.
Mbali.
Jibu swali sasa. La mrembo.
Mechi na Azam FC ni mechi ngumu sana. Kucheza na Azam FC kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao Azam FC. Azam FC ndo Waswahili wanasemaga nani nzi angekuwa serious angetengeneza asali eh? Kwa hiyo mechi ni ngumu kucheza na Azam kwa sababu ya ubora, na bahati nzuri nimewaangalia sana Azam FC na msimu huu tumecheza nao mechi mbili eh? Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ngumu kiasi gani kucheza nao, na kwa wao wanakwenda kutimiza malengo yao kwa maana ya kushika nafasi ya pili. Kwa muda mrefu Azam hawajashika nafasi ya pili, nadhani zaidi ya miaka 7 miaka 8 kama niko sawa sawa. Msabaha mtu wa takwimu. Muda mrefu Azam hawajashika nafasi ya pili. Sasa mechi ya tarehe 9 inakwenda kuhakikishia kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani watauma meno kweli kweli, ni kwa namna gani watajitutumua kweli kweli, ni kwa namna gani wataingia kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanaifikia nafasi ya pili ambayo hawajaishika hiyo nafasi kwa muda wa miaka mingi, miaka mingi sana. Azam hawajashika nafasi miaka mingi kweli kweli, hawajashika nafasi ya pili. Sasa wanaiona nafasi ya pili hii hapa inawakaribia. Kwa hiyo watajimotivate, watajitutumua, watajipanga, na ukizingatia ukweli ya kwamba wana timu nzuri, maana yake ni kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu hasa hasa. Lakini lazima watambue ya kwamba sisi ni Simba Sports Club. Simba hata akikonda vipi hawezi kuwa kama paka. Kwa hiyo pamoja na yote lakini tarehe 9 itakuwa ni mechi ya tofauti sana baina ya sisi na wao. Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yeyote ile kushika nafasi ambayo haitupi nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sijui mmenielewa hapo kidogo, nimeongea kitaalamu. Yaani hatuko tayari kwa namna yeyote ile, iwe jua, iwe kimbunga Hidaya, iwe chochote kitakachokuwa, Simba tukaikosa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa kusema hivyo, maana yangu ni kwamba mechi ya tarehe 9 Moto utawaka, vita itakuwa ni kubwa. Simba Sports Club tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tuna secure nafasi ya kwenda kushiriki ligi mabingwa barani Afrika. Hatuko tayari hata kidogo kuona ya kwamba tunakwenda kushiriki kombe la sio kombe baya, kombe la shirikisho ni kombe zuri, lina heshima yake hapa Afrika, lakini tunahitaji heshima zaidi na heshima zaidi kushiriki ligi. Na sisi kwa ukubwa wetu, timu ya tano kwa ubora Afrika, tunastahili kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Maana yake ni kwamba mechi ya tarehe 9 itakwenda kuamua kati ya Azam FC ama Simba Sports Club. Mimi na sisi Simba Sports Club kwa ubora tuliokuwa nao chini ya Pep Guardiola, Juma Mgunda, imani yangu ni kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huo insha Allah, ili tuweze kupata nafasi ya kutuhakikishia kucheza ligi. Lakini kwa nini tunahitaji sana kushinda huo mchezo? Itakavyokuwa mambo yakaenda tofauti, pengine tukashika nafasi ya pili, basi isiwe tumefeli sana msimu huu, kwa sababu kama tutashika nafasi ya tatu, maana yake ni kwamba tuliikosa nafasi ya kwanza, tumeikosa nafasi ya pili, tumeangukia nafasi ya tatu. Hiyo ni big failure kwa Simba Sports Club. Lakini tukiikosa nafasi ya kwanza, basi tuangukie hata nafasi ya pili. At least unakuwa umefeli kwa hatua moja, sio kufeli kwa hatua mbili ambazo unasinzia.
Choka mikono inauma. Saidie moja.
Mwe mnajipanga mnapokuja kunihoji hii mashine. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba hata kama tuna feli msimu huu, lakini tufeli kwa hatua moja. Unapomweleza shabiki wa Simba malengo yetu ilikuwa ni ubingwa, lakini tumeukosa, tumeangukia nafasi ya pili, mtu anaweza akakuelewa kidogo. Lakini unapomweleza shabiki wa Simba kwamba lengo letu lilikuwa ubingwa, lakini tumekosa ubingwa, nafasi ya pili tumekosa, mtu wako serious. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Azam FC. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuibuka na ushindi insha Allah.
Inonga yuko kwenye benchi michezo miwili, shida nini?
Hakuna shida. Kennedy Wilson Juma amekaa bench zaidi ya michezo 7, michezo 10, michezo 20. Hussein Kazi amekaa bench zaidi ya michezo 20, 25. Kwa hiyo kwa Inonga kukaa bench ni tafsiri ya rotation, mzunguko. Na tunamalizia msimu. Kwa hiyo lazima tuwape nafasi na wengine waoneshe kile ambacho, sababu tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Sasa kama mtu hakupata nafasi ya kucheza hata mechi za kumalizia msimu, hatari ya kumnyonga ni kubwa mno. Kwa hiyo anapata nafasi ya kucheza ili tujiridhishe kwamba huyu tuende naye msimu ujao. Na Henock Inonga Baka, tunamshukuru Mungu ameshapona, yuko timamu. Sasa anaangalia na wengine namna ambavyo wanacheza, mwalimu vile vile anawaangalia wale. Na ukiangalia mechi hizi watu wengi zaidi wanapata nafasi. Kennedy anacheza anacheza kazi, Mwenda Kapombe kapona, lakini yuko zake nje, anaendelea Mwenda.
Sasa anacheza.
Leo Duchu ameingia, Karabaka anafanya bala kubwa, Chasambi alikadhalika, Balua ndio huyo anafunga kila siku. Kwa hiyo tunaangalia, tunafanya rotation. Sasa hivi nani anaje kucheza? Leo Hussein nani Amis ameingia amecheza. Kwa hiyo kila mtu anapata nafasi ya kucheza ili tujiridhishe tunapofanya maamuzi, bana huyu kula kichwa, tunasema tulimpa nafasi hakuonesha, tumempa nafasi ameonesha, tuendelee na msimu ujao.
Shukrani sana.
Tuendelee.